Hii kazi hamtaimaliza. Yesu alifanya miaka 3 akatuachia. Wewe hautamaliza kazi hii. Kwa hivyo chukua muda. Na nilisema Wakristo pia tuchukue muda kuombea mapadri. Tuchukue muda kuombea mapadri wetu. Na niliuliza ni wangapi wenu wameenda kwa Father akamwambia, "Father, mimi nataka kutoa sadaka hii ya misa kuombea padri wangu. Mungu ampe nguvu, Mungu ampe neema aweze kuendelea." Nilisema ni wengi sana, mimi sijapata ambaye amekuja kwangu akaniambia kwamba nataka uombee father fulani, lakini nimepata wengi wengi sana ambao wanasema, "Bishop, ondoa huyu father hapa, sisi hatumtaki tena." Wengine ni wa kuongea tu mabaya. Kwa hivyo mapadri tunajua kwamba tunaangaliwa na darubini kali. Utafanya mambo mengi mazuri, moja tu utakapokosea, msulubishe, msulubishe, msulubishe. Kwa hivyo tuombee mapadri wetu. Mapadri sio malaika. Mapadri pia wanatafuta utakatifu vile wewe nawe unavyotafuta utakatifu. They need your support. They need your help. Na hayo ndiyo mambo ambayo Padri Joe alikuwa anasisitiza sana. Tuwe karibu na mapadri wetu ili pia we get to know their pain. Priests also cry. Priests also cry. But who do they cry to? Tumwambia enda alie kwa Yesu. Kweli tunalia kwa Yesu mara nyingi kwa sababu tumekosa watu wa kulilia. Utampata ameketi anamwangalia Yesu kwa tabanako, anasema, "Ona jinsi ulivyonisulubisha. Ona jinsi watu wako wanavyonisulubisha." Kwa hivyo tuwaombee mapadri wetu. Hivyo ndivyo Padri Gatamu angependa, na alisisitiza jambo hilo kwamba tuwe karibu na mapadri, tuwasaidie, tuwashauri pia, na tuwasaidie katika wito wao, waweze kuwa mapadi wazuri, waweze kuwa watawa wazuri, waweze kuwa mabruda wazuri. Kwa hivyo leo hii tumshukuru Mungu, licha kwamba tuna majonzi, licha kwamba tuna huzuni aliyoyafanya huyu padri kwa kanisa la Nakuru na kanisa la Kenya na hata kokote duniani. Alifanya kazi iliyo nzuri. Tumuombe ili Mungu akamfungulia mlango wa uzima wa milele. Kristo anasema, "Njooni kwangu nyinyi ambao mumelemewa." Padri Joe alilemewa. Alilemewa na maumivu ya mwili, alilemewa na magonjwa, lakini sasa Kristo amesema, "Njoo upumzike." Ile pumziko ambayo Padri Joe alikuwa anaongea juu yake, basi ndiyo hii pumziko ambalo kila mmoja wetu atalipitia. Kila mmoja wetu atapitia pumziko hili. Tumuombe basi Kristo akaweza kumpa tuzo kwa kazi nzuri aliyofanya, kwa wito wake wa kuhudumu, kwa upendo wake alionyesha kwa ndugu na dada zake. Tuombe ili rehema na neema ya Mungu iwe na roho yake, apumzike kwa amani.
Tuwe na muda wa ukimya